Mimi naitwa Adi Kalinjila kama ambavyo umenitambulisha, lakini wengi wananifahamu zaidi kama Mgalatia mtu wa Mungu.
Mm.
Natokea kwenye idara ya habari na mawasiliano ndani ya taasisi ya Tulia Trust kwa ajili ya kuzungumzia namna gani ambavyo tamasha letu la Tulia Traditional Dances Festival linaandaliwa na vile ambavyo hatua tulipofikia na mambo mengine mbalimbali ambayo yanatoka kwenye ni mazuri kabisa. Naweza nikasema mpaka hivi sasa tumefikia 95%.
Mm.
Ninaposema 95% maanake zile tano zinabaki kwa kupokea wale wageni sasa ambao wanakuja kwa ajili ya kushindana kwenye tamasha hilo, lakini pia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo hatujavikamilisha vidogo vidogo kuvikamilisha na tamasha lenyewe kuanza na kumalizika.
Mm.
Kwa hiyo zipo kwenye hizo 5%.
Tano, eh?
Niwaambie tu kwamba ima kwa mtu ambaye anakaa jirani na airport ya zamani, basi anafahamu nini ambacho nakizungumza, kwa sababu mpaka hivi sasa watu wanaendelea kufanya maandalizi kwenye ule uwanja.
Mm. Okay. Mm.
Stage inafungwa hivi sasa pale, imeanzia toka asubuhi mpaka hivi sasa, na naamini wale jamaa watakesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka asubuhi kukikucha, wakati wengine wamepita usiku wanaenda nyumbani, wanaona pale mazingira bado hayajakaa vizuri, akifika asubuhi anaona mambo yamebadilika kweli kweli.
Mm. Anaona kama mm,
Lakini tumeshapangilia yale majukwaa ya wageni rasmi kwa maana ya matenti yamepangwa vizuri, lakini vile vile wajasiriamali nao ni wapongeze wadogo wadogo namna ambavyo wamepokea fursa hii ya Tulia Traditional Dances Festival, kwa sababu nao leo wameanza kutengeneza sehemu ambazo watazifanyia biashara.
mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wamezitengeneza vizuri na wamekaa kwenye mpangilio mzuri kwa kushirikiana na kamati yetu ya ujenzi ambayo imewapangia maeneo ambayo wanatakiwa kukaa na kufanya biashara zao vizuri.
Okay.
Kwa hiyo naona wakazi wa Mbeya mjini wamelipokea kwa ukubwa sana tamasha hili na wapo tayari kutumia fursa hii kujiinua kiuchumi zaidi. Kiukweli katika maswali ambayo hata sisi wenyewe mara nyingi tukiwa tunaelekea kwenye tamasha kama hili tunajiuliza, na hasa la mwaka huu, ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuwaonyeshe wakazi wa Mbeya mjini na Watanzania kwa ujumla utofauti wa tamasha hili la mwaka huu na matamasha mengine, kwa sababu msimu wa saba umri wa mtoto kabisa huyo anakwenda shule.
Mm. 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 Na kabisa.
Kwa maana hiyo amekuwa sahihi kabisa.
Sasa hivi liko la tatu kwa watoto tunaowazaa ujanani yani.
Kwa hiyo hata sisi tamasha yetu maana yake tayari ni kubwa na limekuwa kubwa, kwa hiyo linahitajika kufanyika kwa ubora mkubwa sana.
Mm. Mm.
Kiuhalisia tamasha limeandaliwa vizuri sana Ima, na limekuwa na utofauti mkubwa sana na matamasha yaliyopita.
Mm.
Kwanza kabisa kwa wale washiriki ambao wanatamani kuja kushindana kwenye tamasha hili la Tulia Traditional Dances Festival kwa msimu huu, kiukweli mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi, mpaka nafikia kipindi tunafikiria kuanza wengine kuwakataa kabisa ambao wamechelewa kuja kujisajili.
Mm.
Lakini kiuhalisia mpaka hivi sasa washindani tu wenyewe ambao wamejiandikisha ni watu zaidi ya 2000.
Kujisajili, okay.
Kwa hiyo utaona ni namna vikundi zaidi ya 2000, utaona namna ambavyo shughuli imekuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini pia mandhari ya sehemu ambayo tunafanyia tamasha hili ni sehemu ambayo tumeiboresha kwa maana ya kwamba miundombinu yake imetengenezwa vizuri kabisa. Tukumbuke kwamba tamasha hili linapokea vikundi mbalimbali vya ngoma za asili kutoka kwenye mikoa yote ya Tanzania. Sasa kila mkoa na kila eneo linakuwa na tamaduni zake.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana namna gani ya kuaccommodate hawa watu wote wakae sehemu moja na wakaelewana, ama na sisi kumridhisha kila mmoja aweze kuona kwamba yuko sehemu sahihi kabisa kwenye zile siku tatu za mashindano.
Okay.
Kwa hiyo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki kwa kila mshiriki wa ngoma za asili atakapofika kwenye tamasha letu, basi aondoke akifurahi na kuona kwamba anatakiwa hata msimu mwingine kuja kushiriki kwenye tamasha hili.
Mm. Mm.
Kwa maana ya miundombinu, mazingira yote tumeyatengeneza yamekuwa mazuri zaidi.
Okay. Mm.